Wait, like tunawaida kwa sababu ya enjoy house party tonight, party hard tonight.
Diamond Platnumz ameamua kusema wazi kabisa kwamba amechoka kumbeba Alikiba. Yo, ni moja kati ya story ambayo nafikiri watu wengi watakuwa hawajaipata hii, na nimekuletea hapa ili uendelee kuenjoy. Na wewe ambaye unatufuatilia, kikubwa zaidi ni kubaki hapa Bongo Touch kwa kusubscribe, kwa sababu utakuwa wa kwanza zaidi kupata update ambazo sisi tunakuletea. Nikukumbushe tu kwamba nafikiri wote tunaikumbuka ile kauli ya Diamond Platnumz ambayo alisema kwamba atahudumu namba 1 kwenye trending za YouTube, na ndicho ambacho kinaendelea. Baada ya kauli hiyo ya Diamond Platnumz, kila msanii amekuwa na cha kwake cha kusema. Alikiba yeye aliamua kuja na staili yake nyingine. Amefanya ngoma na Marioo, moja kati ya ngoma ambayo inafanya vizuri sana inaitwa Sumu. Of course unaweza kuniambia pia kwenye sehemu ya comment kuhusiana na ngoma hiyo ambayo imekuwa kubwa sana. Sumu, kwa upande wako wewe umependa nini mule ndani? Lakini tuachane na Sumu bwana. Alikiba pamoja na Marioo walikuja na vijembe baada tu ya Diamond Platnumz kusema kwamba yeye atahudumu akiwa trending namba 1 pale ndani ya muda wote kuanzia mwezi huu wa 7. Sasa Alikiba pamoja na Marioo wakawa ni kama wanatupa madongo yao gizani hivi. Na baada tu ya kuachia Sumu, Diamond Platnumz alikuwa na ngoma yake pamoja na Jux. Jux pamoja na Diamond Platnumz. Moja kati ya ngoma ambayo nafikiri imeweza kuwagusa watu wengi sana. Watu wengi sana wameweza kushtuka na goma hilo la Jux pamoja na Diamond Platnumz, kwa sababu ni moja kati ya ngoma ambayo haikutegemewa kabisa kuwa na ukubwa huo. Iko namba 1 kwenye trending, wanakwambia tu enjoy, bora ni enjoy, si ndio? Sumu enjoy. Niambie kwenye sehemu ya comment ipi ni ngoma yako bora mpaka sasa hivi kwa kipindi hiki ambacho kinaonekana ni kama kuna ugomvi mkubwa sana. Sasa Diamond Platnumz amesema kwamba yeye amechoka kabisa, amechoka. Acha ninukuu hiki ambacho ameweza kukisema, kwa sababu kuna watu bado huwa hawaamini kama haya maneno huwa yanatoka kwa msanii wetu mkubwa Diamond Platnumz, si ndio bana? Baada ya kile ambacho kinaonekana kwa sasa wasanii wameamka na kupambana na Diamond Platnumz, akaamua kusema sasa haya maneno yeye. Amezungumza na kusema kwamba at least game limechangamka sasa na mashabiki walipo wanaenjoy, si ndio? Ngoma yao wameitoa bana pamoja na Jux. Akasema sasa msiniangushe jamani, jitahidini kuitumia vyema nafasi hii. Mkizembea tena kwa kweli sitotoa msaada mwingine, maana nitachoka sasa, cause na mimi ni mwanadamu ujue, nitaenda zangu kwenye mambo ya media, maana kule wenzangu amsha amsha wanaziweza hadi raha. Sasa acha nikurudishe nyuma, hiyo inaitwa throwback. Nikukumbushe tu kwamba kabla ya Sumu ya Alikiba pamoja na Marioo kuweza kutoka, waliweza kufanya media fulani hivi, wakazungumza na waandishi wa habari. Tulimuona DC Mwijaku amezungumza mengi sana, wakafanya mambo, ndio baadaye Sumu ikaja ikatoka. Na baada ya Sumu kutoka tumeona amefanya interview Play Clouds kwenye XXL, si ndio? Wameweza kufanya maajabu, mambo yamekuwa ni makubwa sana. Waandishi wa habari pia wameweza kupata interview na mambo yakawa yameenda hivyo. Lakini pia ngoma limeweza kuzinduliwa, watu wakafanya party fulani hivi, moja kati ya party ambayo imekuwa kubwa pia imezungumzwa sana. Hasa nikisoma haya maneno ambayo ameandika hapa Diamond Platnumz, ninapata kabisa kile ambacho nimekwambia hapo mwanzoni kwamba Diamond Platnumz anamaanisha kwamba jamani, Alikiba nimechoka kukubeba. Kwa sababu kabla ya Diamond Platnumz kuanza kuachia haya mangoma, Alikiba alikuwepo lakini hakufanya chochote. Jamani, ndio maana nimewambia mashabiki wote ambao mnatufuatilia hapa wana Bongo Touch, of course mnabidi kusubscribe kwa sababu bado kuna mambo mengi sana yanaendelea huko. Na nikwambie tu Alikiba naye amempa jina Diamond Platnumz, na ndio maana nikwambia kabisa kwamba kaa kwa kutulia, wewe usihangaike sana, tafuta tu bando lako la 500 linatosha. Ni kubwa sana hilo kusikiliza umbea na kufuatilia umbea ambao sisi tunakuletea kila siku. Unajua ni moja kati ya vitu ambavyo vinakuongezea wewe siku za kuishi, si ndio? Alikiba anajibu, Diamond Platnumz anaongea. Kwa hiyo ni moja kati ya story ambazo imekuwa kubwa sana kwa sasa kwenye mitandao ya kijamii kutokana tu na trending tab, yani watu wanaitaka trending, wanataka trending na vitu kama hivyo. Alikiba alisema kwamba huwezi kununua trending, na ndicho ambacho alikizungumza. Lakini Diamond Platnumz yeye alikwambia ye atahudumu akiwa trending tab za Tanzania kwa muda wote huo.
Sasa baada ya Alikiba kuachia ngoma yake, nikwambie tu kwamba kwa sasa Alikiba pamoja na Marioo wako namba ngapi? Unawatafuta hapa, unawapata wako namba 3 wakiwa na views zaidi ya 553,000. Lakini namba 1 na namba 2 imeshikiliwa na Jux featuring Diamond Platnumz, lakini pia namba 2 hapa imeshikiliwa na Diamond Platnumz featuring huyu ni Shley kutokana na ile ngoma ambayo aliweza kuifanya. So ni moja kati ya story ambayo mimi kama mimi nimesema hata nisiwe na kinyongo nikuletee hapa. Lakini sasa acha tu nikwambie, jana nilikuwa kwenye show ya Harmonize. Harmonize aliweza kufanya performance Mbeya, moja kati ya show ambayo imezungumzwa kwenye mitandao ya kijamii na watu wameiona pia. Vibe ilikuwa ni kubwa sana, kila kitu kilienda poa. Harmonize aliweza kufanya maajabu. Of course utakuwa uliona hapa. Nitakuletea uchambuzi wa kile ambacho kiliweza kufanyika na namna ambavyo Harmonize aliweza kuperform, lakini pia nitakuletea na ule uchambuzi ambao ni show ya Diamond Platnumz ambayo aliweza kuifanya Uganda. Sasa Harmonize yeye kasema kwamba kila munu avane kwao. Bana, hichi kilugha tunakifahamu. Baada ya mambo yote kuzungumzwa, yeye akaamua kusema tu, kaposti show yake, moja kati ya show ambayo imekuwa kubwa, akasema kila munu avane kwao. Kwa hiyo vita imezidi kuwa kubwa na kila mmoja anavutia upande wake. Kwa hiyo wewe utachagua unaenda upande gani. Niambie hapo kwenye sehemu ya comment, kwa sababu haya mambo hayahitaji kabisa nguvu kubwa, hautakiwi kutumia akili nyingi zaidi. Wewe tizama tu afu niambie sikio lako la muziki limedondokea wapi, kwa sababu kwa sasa kuna team Kiba, kuna team Diamond, kuna team Marioo, kuna team Jux. Lakini kiukweli bora ni enjoy. Sina team kwa kweli, ila napenda muziki mzuri, si ndio? Muziki mzuri ndio unatufanya sisi tunaishi, tunaenjoy, maisha yanakuwa mazuri na tunafanya kazi nzuri, na wewe pia unakufanya una enjoy. Ndio maana watu wanatembeaga na zile earphone wanaweka kwenye masikio kwa sababu wanatamani kuenjoy muziki mzuri. Niambie kwenye sehemu ya comment kwa hili dongo ambalo ameweza kuliachia tena Diamond Platnumz kutokana na kile ambacho ameweza kukizungumza Alikiba King wa muziki, lakini pia huku tuna Simba na yeye kasema amechoka kuwabeba. Sasa kama ndio hivyo, na yeye atahamia kwenye vyombo vya habari. Alafu sasa ujue kabisa kwamba hapa ni Mswahili, mtoto wa Tandale huyu Diamond Platnumz akiwa anaongea ni kama yani ameandika kama vile yani ameongea tu, jamani, jamani nimechoka na mimi ni binadamu, naombeni mniache jamani, basi na nyinyi fanyeni hivi. Ila Diamond jamani jinsi alivyozungumza unaweza ukasema jamaa ana roho nzuri kweli, anataka kuwapush wenzake wafike mbali, lakini ndio hivyo, watu hawataki kufanya muziki. Of course game imechangamka, lakini game ilivyochangamka naona tu ni mama piano. Basi bwana, niambie kwenye sehemu ya comment hapo, usisahau kusubscribe na kutufollow kwenye mtandao wetu wa Instagram. Tutatumia Bongo Touch, lakini pia ukipenda zaidi nikukumbushe tu kwamba comment yako ni sehemu kubwa sana ya sehemu ya hizi content ambazo tunakuletea kila mara. Kaa vizuri, nunua bando lako vizuri, uenjoy. Hii ni series ambayo inaendelea kwa sasa kati ya Diamond Platnumz pamoja na Alikiba.